Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela.
Tulia hapo hapo.
Hi, kinga Maina anayo. Hey! Samahani bro. Bwana, mimi nakimbizwa na maaskari. Mimi mtoto wa mwanamke mwenzio, ushaelewa? Eti mwanamke mwenzio, mtoto wa mwanamume mwenzio. Yaani naomba unisaidie, naenda kujificha pale chooni. Akitokea hapa polisi, mwambie hujamuona. Sawa?
Sawa.
Nisaidie babangu. Nitakugawa 2500.
Ah, kijana. Kuna kijana namkimbiza hapa. Amevaa koti jeusi hivi. Hujamuona maeneo haya?
Ah, yuko huku. Eh, kajificha huku.
Acha unafiki mbwa, ya askari akulipi huyo.
Watajijua wenyewe, acha wakimbizane tu. Mimi mwenyewe na majanga yangu, basi niende kuficha wewe.
Funzo, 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 funzo. Wanasema sofunzwa na mama, funzwa na ulimwengu. Usijejutaga baadaye, mwisho utamuja uchungu. Malipo ya usaliti, mwisho wa ubaya aibu. Ukishindwa tunza familia, ndoa utaiharibu. Asosikia la mkuu huvunjika guu, zingatia. Dunia na watu wenye roho za kutu, angalia. Jifunze hata kwa kuona, jifunze hata kwa kusoma. Usiendekeze ujana, maana unaponza. Jifunze hata kwa kuona, jifunze hata kwa kusoma. Usiendekeze ujana, maana unaponza sana.
Kinachonisaidia mitaa naijua. Ndio maana hawa maskari kila kinikimbiza mimi kazi yangu kupita chochoroni tu na mwisho wa siku nawaacha. Hey, yaani huyu askari anatoka mibio jamani. Kama labda akaambiwa analipa milioni 1 wakati yeye mshahara ni ule 350,000. Lakini anakukimbiza mtu kama vile labda mna ugomvi, yaani hamuelewani, mmechukiana na mademu. Na hapa kinachonisaidia mimi hapa ni ule umitashumta tule wa shule ule. Nimekimbia kimbia kipindi kile kwa kamba, kumbe inanisaidia maisha yangu baadaye nikiishi maisha mtaani, maisha yakiwa magumu nianze kuwakimbia maskari bila kunipata. Mitashumta bana nao nzuri. Napenda kuwashauri watoto mliokuwa shule msidharau mitashimta. Mitashimta, mitashumta. Mitashimta. Zile mbio mbio za mazoezi mazoezi sijui pale shuleni. Zile zinasaidia sana zile, maisha yakiwa magumu unakimbia unakimbizana na maskari uraiani, maisha yanaenda. Anakuja mjinga anakuja.
Nashukuru shoga yangu kwa kuja kunitembelea. Ehe, niambie habari za huko.
Nimekuja shoga yangu, maana nilikuwa Ifakara, nimekuja nyumbani ndo nimekuja kusikia kwamba umefiwa na mtoto wa dada yako pamoja na dada yako, kwa sababu wewe ni shoga yangu wa siku nyingi. Nimekuja kukupa pole shoga yangu, maana ndo mitihani.
Ni kweli shoga yangu, dadangu kafariki na mwanae, lakini kwa huu msiba umenipa funzo. Baada ya huo msiba sasa hivi yani nina hofu sana na Mwenyezi Mungu. Na kizuri zaidi Nimempata shehe ambaye atanioa, ambaye alisimamia msiba dada yangu mpaka umeisha.
Kuolewa tena?
Ndiyo shoga yangu, nataka sasa hivi niolewe nistirike. Mambo ampitia dada yangu ni magumu sana. Sasa kuyapitia yale, sasa hivi nimerudia Mwenyezi Mungu, nimekuwa mcha Mungu. Naona bora tu niolewe, niishi maisha mazuri sasa hivi.
Mi nimekuja shoga yangu, nimekuja kuchukua twende zetu Ifakara, maana kule kuna ubanda. Mwanaume akija unaweza ukapata hela yako chapuchapu kaenda kuchutwana kijote tu basi, kupata hela yako haraka haraka.
Shoga yangu, hiyo kazi siwezi kwa kweli. Sasa hivi nishaamua kumrudia Mwenyezi Mungu. Ona alivyo na miujiza Mwenyezi Mungu sasa hivi. Nimeamua kumrudia mara moja tu, kashanipa mwanaume na anataka kunioa. Kweli nirudi huko tena siwezi shoga yangu.
Basi sawa shoga yangu, kwa kuwa leo mimi ndo naondoka, nilikuja kukufuata kuchukua tuondoke. Ila kwa kuwa umenikatalia, basi sawa.
Lakini shoga yangu, kwa nini usimrudie Mwenyezi Mungu? Lakini si unajua ya maisha tunapita tu.
Shoga yangu, sijaja kwa mambo ya darasa hapa. Basi kama imeshindikana basi mimi naondoka.
Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini?
Wewe. Ni chizi kweli au ndo utaki kunigia milioni 2 zangu? Mbona uchizi umekuwa ghafla kama chafya namna hiyo? Kurupu tu uanze kuwa chizi. Wewe. Au umelogwa? Umewangiwa? Umecheketwa cheketuliwa? Wewe. Sikia nikwambia kitu kimoja bwana. Yaani iwe isiwe mimi utanigia pesa yangu. Mimi ile pesa nimetafuta kwa jasho, kwa sababu kutoka kule mpaka kufisha pale kwa Maina jasho limenitoka bila kwapa. Sawa wewe ni chizi lakini hela ukosi benki. Nitajie namba zako za benki. Wewe chizi kweli? Kama chizi kweli ni mtu ambaye anaelewana na chizi mwenzie. Unajua mimi mwenzako mtani kwetu naonekana kama mweu, kumbe muda mwingine najitambua ila kujitoa tu ufahamu ili maisha yangu yaweze kwenda, niweze kula. Umeelewa vizuri? Wewe sikiliza sasa, sikiliza wewe mwanangu, tunazungumza kisera, au sio bwana?
Ujapodharauliwa, ujapokatishwa tamaa, Mungu yu pamoja nawe. Usiogope, usiogope. Bwana ndiye mchungaji wako, hautapungukiwa kitu, hautapungukiwa. Atakulinda popote uendako, amekwisha kukutangulia.
Karibu shemeji.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Kwema.
Kwema. Vipi, ulifanikiwa kupeleka ile talaka?
Shemeji, kiukweli nilifanikiwa. Talaka niliipeleka na kumbe tangia siku ile aondoke hapa kwangu hajawahi kwenda kwao.
Jamani Zai.
Aliwasiliana tu na babake kwenye simu, akamwambia mimi baba nimeachana na ule mwanaume, talaka yangu naomba ilete hapo. Kiukweli nikasema hivi ndivyo Mtanzania alivyo na mila hizi.
Nipe kadi ya benki, kwa sababu wewe kada ya uandazi wako unaonekana ulikuwa ni bosi. Kwa hiyo nipe kadi yako ya benki, nipe na password, tunakuwa washikaji. Umeelewa? Na kupeleka sehemu hizo tofauti tofauti. Ushanielewa? Kule utakutana na blue band, utakutana na mikate iliyotupwa na Wahindi. Utakutana na biliani ile tupa ile Kariakoo, muda mwingine pale makomba makomba yaliyobaki na magoko kwenye kiroba, yote unakula wewe. Hiyo ni hali ya kukusaidia tu, kwa sababu chizi hali chakula kizuri, anakuwa chakula cha jalalani, unaelewa? Kwa hiyo nipe kadi yako ya benki. Wewe, hii analembua. Yaani huyu kama angelikuwa demu huyu, unamtafutia mjumba mmoja usioisha, unambaka. Na nina unenge, mademu wote hawanitaki. We, lakini sasa naanza kugundua kitu kimoja. Unajua huyu alikuwa ni bosi. Sasa inawezekana labda pengine gari hajakuja nalo huku na hajazoea masuala ya jua jua, kashazoea viyoyozi viyoyozi AC na nini.
Lakini nilipomuuliza babake naye akasema mimi inaniuma sana. Inaniuma, sijapendezewa na hicho kitendo alichokifanya mwanangu.
Siwezi nikamkatalia kukubali au kwamba eti asitake talaka.
Lakini sawa, usijali, huwezi jua Mungu amekuepusha na nini. Mimi nimekuja, nimekuletea kajimto
Shemeji kweli?
na shuka hii
Asante sana shemeji.
na mkeka.
Ubarikiwe sana.
Utaanzia maisha, vingine utapata siku zijazo. Mungu atakufanyia wepesi, utanunua.
Haki ya Mungu, Mungu akubariki mtumishi. Shemeji, Mungu akuzidishie kwa kweli. Na kuombea kwa Mungu, Mungu akupe mume aliye sahihi, mwenye hofu ya Mungu kabisa.
Amina, amina.
Shemeji, naamini hawa wote ambao ulikuwa unawapata hawako sahihi, na ndio maana Mungu akaamua wote kuwapulula.
Itakuwa kapigwa na jua katika kichwa chake pale, alafu nywele pale zioti pale juu pale. Inaonekana kipara atakuwa nacho baada ya miezi 7 mbele. Kwa hiyo inaonekana kapigwa jua pale kwenye kile kipara pale. Kapigwa jua, kapigwa jua, kapigwa jua, kapigwa jua. Sasa kaja akawa taila. Unajua jua limeshuka mpaka sentimita 12 sasa hivi. Ah, afadhali mimi kidogo navaa kofia na jistiri. Maana nikikaa kichwa wazi na kuwa taila kama huyu haki ya Mungu. Sijui nifanyeje, nimsaidieje? Mungu we, malaika wa jua, mpunguzie jua, mletee ubaridi katika utosi wake, mletee ubaridi katika kichwa chake huyu, awe mzima kama mzima. Jamani, kumbe mtu kabla hujafa hujaumbika. Hii kanitupia. Ah, huyu chizi kweli huyu. We mweu. Wewe ni mwenda wazimu kweli. Na bahati yako, haki ya Mungu kwa demu mimi leo. Mbona dunia ingenilaumu mimi leo? Serikali ingenilaumu ningekutafuta kwenye mjumba wewe, mjumba mbovu.
Usindikeze nafsi kaitelekeza familia. Unapopata nafasi ujue jinsi ya kuitumia. Mama nakupa mikopo pate elimu ya dunia.
Usijali, tuko pamoja. Kiukweli nilijisikia vibaya pale uliponiambia Zai amechukua vitu vyote vya ndani na kukuacha wewe ulalie sakafu. Sakafu inaumiza sana. Kwa hiyo nimefikiria sina kikubwa, nimeamua nikuletee hiki kidogo angalau kikuanzie maisha. Maana alonacho anacho tu, hata kama ni kidogo. Sina uwezo wa godoro, sina uwezo wa kitanda wala shuka mpya, ila hivi ni vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo wangu. Naomba vipokee kwa moyo mmoja, maana nimejisikia vibaya sana. Zai amefanya kitu cha ajabu sana, ni kitu cha kinyama, yaani hajaangalia mlipotoka. Yaani nimeumia kwa kweli.
Kweli shemeji, na ndio maana muda mwingi nakaa nasoma Biblia, napitia vifungu vya Mungu vingi, walau kuweza kunifungulia mwanga na nuru fulani. Naamini Mungu atatenda.
Dima, mimi nafikiria hapa swala lilobakia ni kunielekeza kwa baba yako mdogo. Naamini kama nitafika kwake na kuweza kumpa maneno ya Mwenyezi Mungu, kuweza kumnasihi maneno ya dini, basi atanielewa na nina imani hili swala litapita. Hivyo nielekeze ili niweze kufika kwenda kuzungumza naye.
Kwa hilo tena mimi siko tayari. Wewe ni mlaghai kiasi hiko, nilikuwa sijui. Kama ningelijua jambo hili mapema, nisingekubalia kabisa ombi lako la kunioa. Ulinidanganya kuwa umekupa ile sanda, kumbe hela tayari ulishapewa na shemeji yangu Chumvi.
Chumvi kanipa hela mimi? Astaghfirullah. Astaghfirullah. Chumvi hajanipa hela mimi. Na kama Chumvi angekuwa amenipa hela, nisingekuongopea wewe kukwambia kwamba nimekopa. Mimi nimeenda kukopa na hadi leo hii nina deni. Ningeshindwa kweli kukwambia ukweli Dima? Kwa nini nikuongopee? Kwa nini nikulaghai? Ikiwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema kulil haqq wa inkana mula, sema kweli japokuwa chungu. Ningeongea tu kweli. Chumvi hajanipa hela, masafi ya Mtume Dima, siwezi nikakuongopea. Ngoja nimpigie Chumvi alafu usikie kama mimi alinipa hela. Shehe Chumvi.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, kwema ndugu yangu?
Namshukuru Mungu, mihangaiko inakwenda kama hivi.
Sasa baada ya kumaliza swala la msiba wa Mama Masudi, ilibidi niende kukopa kijisanda pale kwa ajili ya kumstiri.
Ndio shehe.
Kwa maana pale dukani tumebakiwa na deni.
Hivyo nikawa nimetegemea mambo yako yakikaa sawa uweze kunipa pesa ili nipeleke.
Na nini mimi mwenzako, na nini mimi shehe? Kama unaweza kumaliza kaka umezika salama salimini na kushukuru Mungu, basi niseme tunamshukuru Mungu pia. Mwelewa vizuri. Kikubwa ni kwamba mimi sina shilingi ya nyekundu.
Lakini pia hata wewe Mungu anaenda kufanya kitu kwako, utampata mume aliyesahihisha.
Ah bro, hiyo ni fursa bro. Na fursa kama hizo hazijirudiagi. Mpaka ukishaona mchumba hapo kaja tena mtaani kwako. Wanaume tunasemaga si mikazo. Ya, sijua tena beach boy kama sisi. Wachumba kama wakishakuja magetoni, unamwaga sumu tu bro. Ah dada, tumia nafasi hapo, usipoteze dadangu. Bwana bro. Nakuacha bwana. Usiniangushe mdogo wako.
Haya bwana dogo wewe.
Hakika Mungu ndo muweza wa yote.
Kabisa. Kikubwa tu Mungu afanye wepesi. Kabisa.
Basi haya, acha mimi nikuache niendelee nikafanya mambo mengine.
Sawa shemeji, kwa nikusindikize.
Amini kupenda maradhi na moyo ndo unaugua. Ukificha ficha maradhi kifo kitakumbua. Ya nini kutunza siri, mwisho ukonde kisa mawazo. Unaochosha mwili kutwa unyonge bila chanzo. Amini mapenzi yaliwatesa mabibi na mababu. Kama huwezi usijipe tabu, wakati wewe unalia.
Yaani hapa nilipo mwenyewe mimi sijui la kwangu. Hapa nilipo mimi napuyanga tu, niko mtaani, sielewi nyumbani pale nakimbia kama askari, siwezi kukaa. Sina mia nyekundu babangu. Kiufupi ni kwamba yule la sanda wewe kamalize tu pale. Mungu atakujalia utaipata pepo nzuri tu. Umeelewa vizuri shehe?
Sasa mimi nimekutana na shemeji yako na amesema kwamba wewe ulimwambia kwamba umenipa mimi 160,000.
Ndio. Yaani nilichokifanya hapo nilikuwa najipamba tu. Si unajua mademu wangu bwana lazima ujipambe pambe. Alafu mimi namtaka huyo. Umeelewa vizuri shehe? Yaani wewe unamtaka dada yake amefariki, namtaka yeye huyo sasa siri siri, lakini hiyo siri yako. Anataka wewe ndo baadaye uje kumuotesha. Yaani kwamba wewe ndo unataka uwe mshenga katika hilo, nataka nikutume kama mshenga hapo.
Sasa shehe wangu, sio vyema bwana, unakosea. Utakiwi kufanya hivyo. Kwa sababu ananiona mimi kama vile ni muongo, kama vile nimemdanganya.
Wewe bwana shehe, kwani huyo ndugu yako wewe mmekutana kutana tu hata mjuani jamani eh? Sasa nakwambia kitu kimoja bwana. Wewe achana naye. Unaelewa? Wewe baki hivyo hivyo tu, mimi nitengeneze mazingira yangu ya baadaye. Mimi nataka nijiwekeze hapo napokuambia. Yaani mshobo ana njaa, mimi nataka uje nimuombe kama nina hela basi nipige chini basi.
Chumvi. Shida ni kwamba lazima uelewe kwamba huyu binti nilikuwa nahitaji kwenda kumtolea barua kwa baba yake mdogo niweze kumuoa. Hivyo hilo swala umelifanya kuwa ni gumu sasa.
Basi sawa sawa. Wewe kama wewe kumbe una tamaa wewe shehe, yaani wewe unamtaka wewe tena shehe yangu unamtaka wewe. Basi poa, nasikiliza bwana. Mimi wewe niliyokugea kwa jana 60 kweli. Mwambie nimekugea kwa
Si unamsikia?
Kwa kweli imeniuma sana. Jambo ambalo amenifanya shemeji yangu sio zuri hata kidogo. Sijalipenda kwa kweli. Mimi naomba unisamehe mimi hapa.
Mimi siwezi nikakuongopea Dima. Na mimi nakupenda. Siwezi nikasema uongo. Hata Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atanihukumu. Siwezi nikadanganya. Kwa hiyo nielekeze kwa babako mdogo ili niweze kwenda.
Malipo ya usaliti, mwisho wa ubaya aibu. Ukishindwa tunza familia, ndoa utaiharibu. Asosikia la mkuu huvunjika guu, zingatia. Dunia na watu wenye roho za kutu, angalia. Jifunze hata kwa kuona, jifunze hata kwa kusoma. Usiendekeze ujana, maana unaponza. Jifunze hata kwa kuona, jifunze hata kwa kusoma. Usiendekeze ujana, maana unaponza.
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi walimwengu yatakufika. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, Mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi, alimwengu yatakufika. Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo. Matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Binadamu gani naishi kama nyani, unakula mpaka shemeji mcheki usoni. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha.